Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka Yanga Sports Club wamedhamiria kufanya vizuri katika msimu huo, kwa sababu ikumbukwe klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Sasa ili klabu ya soka Yanga Sports Club waweze kufanya vizuri, basi ni lazima wawe na benchi la ufundi zuri, benchi la ufundi ambalo moja kwa moja litakwenda kufanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Ikumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club msimu uliomalizika 2024 2025 wameweza kufanikiwa kulitetea taji la ligi kuu ya NBC, bila kusahau kulitetea taji la kombe la CRDB Bank Federation Cup ama FA. Sasa kuelekea katika msimu ujao, ikumbukwe Yanga Sports Club walikuwa na kocha Miloud Hamdi. Sasa mara baada ya kocha Miloud Hamdi kutimukia katika klabu ya soka ya Al Masry, basi Yanga Sports Club waliweza kufungua mchakato kwa ajili ya kumpata kocha mpya, kocha ambaye moja kwa moja atakwenda kuivaa viatu vya kocha Miloud Hamdi. Miongoni mwa makocha ambao waliweza kupendekezwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club ni makocha wawili. Kocha wa kwanza ni raia wa Ufaransa anayekifundisha kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas. Hapa tukienda kumwongelea kocha anayefahamika kwa jina la Julien Chevalier. Kocha wa pili ni raia wa Ufaransa anayefahamika kwa jina la Romain Folz. Sasa hatimaye klabu ya soka Yanga Sports Club wamefanikiwa kukamilisha usajili wa kocha Romain Folz mwenye umri wa miaka 35 kutokea katika nchi ya Ufaransa katika mji wa Bordeaux, ambapo kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kupita katika mchujo ambao Young Africans waliweza kufanya kwa ajili ya kumtafuta kocha mpya ambaye moja kwa moja atakwenda kuvaa viatu vya kocha Miloud Hamdi. Sasa watu wengi wanatamani kumjua kocha huyu Romain Folz mwenye umri wa miaka 35. Je, ni kocha wa aina gani? Je, ataweza kuifikisha Yanga kwa kiasi kipi? Fahamu kocha Romain Folz ana umri wa miaka 35. Kocha huyu alizaliwa Bordeaux nchini Ufaransa, na katika karia yake ikumbukwe kocha huyu alianza kufundisha soka katika nchi ya Uganda, katika taifa la Uganda, ambapo mwaka 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Tunashuhudia mwaka 2019 alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu nchini Misri, na mwaka 2021 alikuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Township Rollers inayoshiriki ligi kuu pale nchini Botswana, na mwaka 2022 alikuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Amazulu inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini. Tunashuhudia mwaka uliofuatia, yani mwaka 2023 alikuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Horoya Athletic Club inayoshiriki ligi kuu nchini Guinea, na mwaka 2024 alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika Kusini, na mwaka huu 2025 tunaona alikuwa mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Olympique Akbou ya pale nchini Algeria. Kwa tunaona ni kocha ambaye ana uzoefu zaidi na soka la Kiafrika. Kwa hiyo hapa Yanga Sports Club watakuwa wamelamba dume. Fahamu kocha huyu ni muumini wa kutumia mfumo wa 4-3-3, ambapo kwa upande mwingine timu yake anapenda iwe ina press, yani wanapopoteza mpira basi moja kwa moja anapenda timu yake iwe na press kwa ajili ya kupokonya mpira haraka. Na ikumbukwe kocha huyu leseni yake ana UEFA Pro na vile vile ana Pro License ya CONMEBOL kutokea Amerika Kusini. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sababu wameshamsajili watakuwa wamelamba dume. Huyo ndo anaitwa Romain Folz, kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, ambapo kocha huyo mwenyewe vile vile ameweza kuthibitisha kwamba kwa upande mwingine atakwenda kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na ameweza kuweka ushirikiano katika usajili wa wachezaji ambao kwa sasa unafanywa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Remember the name, anaitwa Romain Folz mwenye miaka 35, miongoni mwa makocha vijana kabisa ambao kwa upande mwingine ameweza kuconfirm kwamba atakwenda kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2024, 2025, 2026.